Habari mtazamaji, natumai umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imeahidi kuendelea na jukumu la kutafuta amani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC hadi hapo amani ya kudumu itakapopatikana katika taifa hilo. Kauli hiyo ya serikali ya Tanzania imetolewa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha wakati wa kuuaga mwili wa afisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Luteni Rajab Ahmed Mlima aliyefariki Jumatatu ya wiki hii wakati akishiriki katika operesheni za Umoja wa Mataifa nchini DRC.
Ndiyo tumempoteza, lakini damu yake haitamwagika bure. Jeshi la Wananchi wa Tanzania kama kawaida yake litaendelea kutetea ulinzi wa amani mashariki mwa Kongo mpaka tutakapofikia mahali amani katika nchi ya Kongo irudi, ili wanyonge waishi kwa amani. Kwa hiyo najua familia inapita katika kipindi kigumu sana. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu awape nguvu, na ari ya kutekeleza majukumu yao ya kila siku katika kipindi hiki kigumu cha kumpoteza marehemu. Na sisi Jeshi la Wananchi wa Tanzania na wizara tutakuwa bega kwa bega nao.
Marehemu Rajab Ahmed Mlima amezikwa leo katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam kwa kuzingatia taratibu za kijeshi. Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa eneo la Buguruni Sokoni Ilala jijini Dar es Salaam wameelezea hofu kubwa ya kutokea kwa magonjwa ya mlipuko katika eneo hilo baada ya chemba kubwa ya maji ya chooni na haja kubwa kutapakaa katika njia kuu za kuingilia katika soko hilo. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamezitaka mamlaka zinazohusika kuchukua hatua za haraka ili kuepusha kuibuka kwa magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu kutokana na hali hiyo iliyodumu kwa takriban wiki moja sasa bila hatua za makusudi kuchukuliwa.
Hali kama hii wiki nzima hakuna hatua zote zinazochukuliwa. Kwa kweli tunashangaa kabisa.
Na hii
Wakati wengine wanapitia majumbani, mtu akimwaga maji amefua tu kidogo anaambiwa anachafua mazingira, anachukuliwa anapelekwa kwa mtendaji, anapigwa faini 50,000. Lakini hali kama hii wiki nzima hakuna hatua zozote zinazochukuliwa ni serikali wala chombo chochote kile cha dola katika nchi.
Sisi tunafanyaga biashara pale, yani tangia majuzi yayo, yani maji yameanza kutoka kidogo kidogo, yakaja yakazibuka vup, yakatoka mengi. Hata sisi wengine sehemu za kupanga hatuna, tunapangiaga pale tunapata riziki. Umeona? Sehemu ya mtu hawezi ukaenda ukapanga, na mtu akikunyanyua utamwona mkorofi.
Hapa sidhani kama kuna mtu atabaki wazi. Nafikiri kwamba ni watendaji tu wanashindwa kufanya kazi yao, maana tumekushawapa taarifa mapema, lakini haikuwezekana. Jamani, serikali ifanye kazi kama inavyohitajika. Sisi tumeiajiri ifanye kazi, lakini inashindwa kufanya kazi. Tunapelekea ripoti, inashindwa kufanya kazi, sababu hatujui. Na kodi tunalipa sisi ya kutoa maji taka kwenye mfereji, tunalipa kodi sisi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi na wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametakiwa kuendelea kujitolea kushirikiana na kuliamini jeshi la polisi ili kutokomeza maovu katika jamii na kudumisha swala zima la amani nchini Tanzania. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati kituo cha polisi cha Kijitonyama kikikabidhiwa vifaa vya ulinzi pamoja na gari lililotolewa na wadau mbalimbali katika kuboresha swala zima la ulinzi wa raia na mali zao.
Mimi niwaombe sana wananchi, wale ambao wanachochea uvunjifu wa amani tuwaone ni maadui katika nchi yetu. Ni lazima tushirikiane na jeshi la polisi. Wanaweza wakatokea polisi wachache, lakini polisi wachache sio jeshi la polisi lote. Na mimi niwapongeze kwamba hatua zimekuwa zikichukuliwa. Hata mkoa tu kwenye kanda maalum ya Dar es Salaam kuna hatua ambazo kamanda amekuwa mkizichukua na watu wamekuwa wakiona. Hayo yote yanaonyesha kwamba kuna institution, kuna taasisi kama jeshi ambalo lipo kwa ajili ya kulinda usalama wa raia wetu.
Kila mtu achangie katika swala la ulinzi na usalama. Kwa hiyo ulinzi na usalama katika nchi yetu, katika Dar es Salaam, utaimarika kwa ubia wa serikali yenyewe, yani serikali kuu, serikali ya mitaa au serikali za mitaa, maana halmashauri, wadau mbalimbali kama hawa wadau werevu hapa, pamoja na wananchi kwa jumla.
Wadau wa Kijitonyama pamoja na uongozi wa kituo cha Kijitonyama uligundua hoja ya changamoto inayokabili utendaji wa kazi kituoni ambayo ni usafiri. Kupitia kwa mwakilishi wa kituo hiki Assistant Inspector Ezekiel Ambaye ametumia muda mwingi kuongea na sisi wadau ili kupata mawazo ya namna mbalimbali bora ya kufanikisha jambo hili. Jibu likawa ni sisi wadau kujikusanya na kujichangisha ili tuweze kupata chombo cha kuweza kurahisisha utendaji wa ulinzi katika eneo letu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.
Kurasa.